Kama unavyofahamu wazawa wengi wameondoka. Namzungumzia Hussein Abel, I mean Hussein Kaz kaondoka, namzungumzia kama mtu kama Edwin Balua kaondoka, nazungumzia kina Valentino Mashaka ambao wenyewe pia wako na nafasi ya kuondoka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanaendelea kuboresha kwenye kikosi chao. Wanataja kina Wilson Nangu ambao kwa taarifa zangu naambiwa kwamba yuko kwenye process za mwisho kwa ajili ya kusaini mkataba na Simba, kwa sababu moja ya mapendekezo ya Fadlu Davids kwenye eneo la beki pale, beki ya kati kwa maana hiyo, anatarajia kufanya maboresho makubwa, kwa sababu mtu kama Che Malone na makosa anayojirudia tunajua. Karabu Shamo mchezaji wako nadhani unajua quality yako hilo.
Hamna mchezaji pale mzee wangu.
Kwa hiyo kuna maingizo mengi pale kwenye beki ya kati. Kwa hiyo amepoint baadhi ya wachezaji wazawa, nadhani Simba wanaendelea kufanyia hilo, lakini kwa taarifa zangu Wilson Nangu ndo anapewa nafasi zaidi na huenda akasajiliwa Simba Sports Club, kwa sababu sasa hivi wameshaanza kusajili, unajua vikao vimeisha, sasa hivi wameanza kutoa pesa na kuanza kusajili. Kwa hiyo zinaendelea, na golikipa pia wa JKT Tanzania yuko kwenye process za mazungumzo kwa wachezaji wa ndani.
Yakubu ya.
Kwa hiyo kwa wachezaji wa nje tutaendelea kujuzana. Kuna beki yuko hapa Tanzania, lakini watu wakae kwa kutulia. Koulibaly.
Sulemana Coulibaly.
Watu wakae kwa kutulia, yaani watu wanaweza kaletewa kitu ambacho wao wenyewe hawajaamini. Of course kuna taarifa zilizungumzwa hapa kwamba Simba, Singida, sijui wapi, lakini watu wakae kwa kutulia, muda sio mrefu tutakuwa tumejua huyo mchezaji anaenda wapi, lakini kwa asilimia kubwa anaweza asicheze Tanzania.
Kwa maana Coulibaly.
Yes. Kwa hiyo bado naendelea kufuatilia taarifa zangu, lakini taarifa za awali zinaniambia ameshaondoka Tanzania na kuna moja ya nchi Ulaya ameelekea.
Kwa nini? Kwa sababu
Kwa hiyo dili lake nadhani linaweza likakamilika mchana huu. Kama litokamilika basi huenda akarejea Tanzania, lakini kwa vyanzo vyangu ni chance ndogo sana kucheza Tanzania, ndogo sana. Mpaka jioni nadhani nitakuwa nimewaletea, nitawekea.
Of course ni mchezaji ambaye juzi alitua Dar, sawa, na exactly ni kodi ambayo imekuwa ngumu kwa waandishi, tunapambana. Mimi nadhani jana mpaka saa 8 usiku tulikuwa tunazungumza, tunafuatilia kodi yake, lakini ni kodi ambayo imekuwa na ugumu kidogo.
Of course.
Of course hata mimi nilikuwa nafuatilia asubuhi hii, nadhani kuja kufika labda saa 9 saa 10 tunaweza kuwa tumepata habari kamili, lakini kwa mimi nilichokipata taarifa zake kujoin na Simba, nimeambiwa na vyanzo zaidi ya viwili kwamba hapana, kuna dili la Suleiman Coulibaly na Simba ya vyanzo vimekataa, so possibly inaweza kuwa ni Azam au Singida, kwa sababu hata upande wa Yanga nao vyanzo vyangu vimeniambia hawajamchukua Coulibaly na wala hawajafanya mazungumzo naye.
Hapana. Yes.
Kwa hiyo inaonekana kama timu zote mbili haziko kwenye mazungumzo na Suleiman Coulibaly.
Of course, mimi kwa vyanzo vyangu pia Simba Sport hapana, Yanga hapana, pia Azam hapana, Singida pia imeleta mashaka mashaka, lakini pia I think hapana. Nadhani anaweza kwenda kucheza nchi mojawapo ya Ulaya, na nimeambiwa jana ameshaondoka. Alikuja Tanzania of course kweli, lakini jana ameondoka huko alipo. Nadhani mazungumzo yanakuwa finalized mchana huu, kwa hiyo tutawawekea hapo, ni jambo la kusubiri tu.
Mimi nitataja usajili wa Yanga ambao umekamilika, na wewe kama utakuwa na sajili ambazo tayari zimekamilika kwa upande wa Simba utatupa. Kwa upande wa Yanga tunajua amechukua Wazanzibari wawili, Casemiro na yule mwenzake alikuwa Mlandege, mchezaji wa Azam.
Yes.
Yule center.
Casemiro ndo alikuwa Mlandege, then huyo mwingine alikuwa JKU.
Yeah,
Alikuwa ametoka Azam akaenda JKU, yes.
JKU, yeah. Sure. Hao wote wamesaini Yanga, lakini tunajua Mohamed Doumbia na nilikuwa napata taarifa za Mohamed Doumbia jana, naongea na baadhi ya watu ambao ni wa ndani zaidi.
Yes.
Of course ni mchezaji wa Yanga, naweza nikasema hivyo. Ameniambia Hansi, yule Doumbia ni bonge moja la mchezaji. Doumbia amefanya na wachezaji wa Yanga mazoezi mara mbili, mara mbili tu.
Yes.
Nilichoambiwa ni kwamba ametumika zaidi kwenye position ya namba 10.
Yes.
Anakimbia muda wote uwanjani, anapiga mashuti, ana create nafasi.
Na nikaambiwa technically ni mchezaji mzuri kuliko Stephane Aziz Ki.
Yes.
Karudia tena nikamuuliza Stephane Aziz Ki na Dumbia, akaniambia Dumbia he is the best mchezaji ambaye ametoka Europe. Inawezekana Yanga wamepata bonge moja la mchezaji, na vyanzo vyangu vimeendelea kuniambia kwamba inawezekana mpaka sasa ndo usajili bora wa Yanga ambao wameufanya Mohamed Dumbia.
Of course nimesikia hilo, lakini naambiwa moja ya kitu ambacho kilimfanya labda mchezaji mkubwa ambaye anaweza kaenda kuongeza kitu, kwa sababu Aziz Ki pale tayari kashaondoka na Yanga wanahitaji wa namba 10 na unajua namba yetu 10 ya mzawa, watu wanazungumza hiki, wanazungumza hiki, kwa hiyo lazima wajiandae na maisha mengine pia, kwa sababu anything can happen, wakamkosa then lazima watakuwa naye namba 10 kwa ajili ya msimu ujao.
Na Chama pia.
Kwa hiyo wanatengeneza team, of course ni maeneo ambayo yalikuwa yanaleta shida, lakini pia Yanga wanatarajia kuboresha eneo la beki wa kushoto kama Kibabage ataamua kuondoka na yes of course nimefuatilia vyanzo vyangu hapa vinaniambia Singida Black Stars tayari wamezungumza naye, mchezaji ameonyesha nia ya kutaka kwenda kucheza.
Yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo wao wameshawekea condition kwamba ataondoka Yanga endapo Singida watakamilisha hilo deal, lakini kama hatopata deal tofauti na yani deal la Singida lisipokuwepo, basi ataamua kubaki Yanga kwa sababu bado ana mkataba mrefu na Yanga. Kwa hiyo kuna uwezekano huo, watu watulie. Kibabage kuna uwezekano mkubwa sana akaenda Singida Black Stars. Kwa hiyo tarajia maboresho mengine pale kwenye eneo la beki wa kushoto wa Yanga.
Na sajili nyingine ambayo imekamilika kwa upande wa Yanga ni Celestin Ecua, na taarifa nilizokuwa nazo aliondoka jana kwao Cote d'Ivoire. Sijajua ameelekea wapi, sijajua kama amekuja Tanzania, lakini jana amesafiri, ameondoka nchini Cote d'Ivoire. Kwa hiyo nadhani tutakuja kuwajuza watu ambapo tutapata habari kamili, lakini ni usajili ambao umekamilika kwa upande wa Yanga, na Yanga wanapushi zaidi kumbakisha Clement Mzize. Tunajua kulikuwa kuna ofa ya Zamalek, lakini ni kama dili limekolapsi kwa sasa. Timu ya Libya Al Hilal Al Ahli Tripoli ndo ambayo imekuwa inaongoza kwenye mbio, lakini Libya inaonekana kama sio sehemu sahihi kwa Clement Mzize. Mazungumzo bado yanaendelea, lakini taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Yanga wanapambana kumbakisha at any cost.
Of course Mzize, unajua management ya Zamalek nilikuwa naifuatilia hapa, imebadilishwa kwa kiasi kikubwa sana. Mkurugenzi wa michezo ametangazwa hivi karibuni.